Okay, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Triple Media, basi nikukaribishe katika kipindi cha My Choice ili uweze kujijulia nani ambaye amepata bahati ya kuingia kwenye listi ya kuunganishwa na chaguo lake. Lakini kabla kwenda kutajia listi ya siku ya leo ambayo iko hapa mezani ninayo, napenda nikukumbushe kwa wewe ambaye tayari ulishanitumia taarifa zako, hususani unahitaji kuunganishwa na choice yako. Tayari labda nikwambie ameshapatikana, ila kilichofuata sasa ni wewe kunicheki WhatsApp, kwa maana wengine mmetuma taarifa alafu mmekuwa kimya kuzifuatilia taarifa zenu. Kwa hiyo nawakumbusha jamani, mnitafute WhatsApp niweze kuwaunganisha na choice zenu ambazo mmezichagua. Ila kwa wewe ambaye kwa sasa hivi ndo unaanza kufungua basi channel yetu, unasema hii program ya My Choice ni kitu gani? Program ya My Choice iko kwa ajili ya kuunganisha watu hususan katika swala zima la mapenzi, kwenda kwenye mahusiano mpaka kufikia hatua basi ya ndoa. Kwa hiyo kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia, cha msingi kama ndo unafungua alafu uko single, hiyo ni bahati namba moja. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kunitumia mimi nambari yangu ya simu mwisho 21 taarifa zako. Taarifa kwa namna gani? Utataja jina lako, sehemu uliopo, kazi ama ajira ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki, lakini pia utaweka mawasiliano yako, bila kusahau picha yako na sifa za mtu ambaye unamhitaji. Kama mwanamke unamhitaji mwanaume wa aina gani? Kuna design ya wanaume ambao wanakuvutia sana katika kipindi cha My Choice wapo. Lakini kama pia mwanamume unahitaji sifa za mwanamke ambaye unazijua wewe mwenyewe, ukikutana na wewe mwanamke una enjoy sana katika swala zima la mahusiano, kwenye ndoa, kwenye mapenzi, ni cheki WhatsApp, kwa sababu sifa za mtu ambaye unamhitaji kwenye kipindi cha My Choice zipo na zinapatikana, ili basi uweze kupata choice yako. Labda nikupe onyo na angalizo kwa mtu ambaye unanitumia taarifa zako. Ni muhimu sana kuzingatia hapa. Kipindi cha My Choice kina sheria na taratibu zake. Jambo la kwanza, kama una umri kuanzia miaka 20 unahitaji kuunganishwa na choice yako, tafadhali muda hauturuhusu kupokea watu ambao wenye umri kuanzia miaka 20. Lakini pia kama mtu ambaye unatuma taarifa zako unahitaji kuunganishwa na mtu ambaye ana miaka 20, tafadhali watu wa umri huo hatupokei taarifa zao katika kipindi chetu. Ila tunaheshimu sana mapenzi ya mtu, tunaheshimu sana moyo wa mtu, hususani katika swala zima la mapenzi. Kwa mtu yule ambaye tayari basi Mwenyezi Mungu alikubariki ndoa, umeoa, umeolewa, cha msingi ni kuridhika na yule ambaye Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa maana huyo uliye naye ni mzuri sana kuliko watu wengine wote wa nje. Kwa hiyo unatakiwa kuwa kipofu kwa watu wengine wa nje, ile basi usiweze kutamani. Kwa hiyo angalizo letu ni hilo. Mimi Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Spelling za jina MISH_mapenzi, ile ya kawaida. Kwa hiyo twende zetu basi ukasikie nani ambaye amepata bahati ya kuingia kwenye listi kwa siku ya leo. Huenda ndo ikawa choice yako. Anasema naitwa Muhammad Humudi, niko Mwanza, nina umri wa miaka 32. Nahitaji kuunganishwa na mwanamke ambaye anatokea Pwani. Kwa hiyo kama una element za Pwani, unatokea Pwani, ni cheki ni kuunganishe basi na choice yako. Mtu mwingine anaitwa Leila kutoka Mombasa, Kenya. Natafuta mwanaume, cha kwanza awe Muislamu, lakini pia yeye ana miaka 35, hajaolewa, hana watoto. Kwa hiyo anahitaji mwanaume ambaye ana umri wa miaka 35 mpaka 40. Mtu mwingine anaitwa Godfrey Kipikorili, nina umri wa miaka 24, natokea Kenya. Kazi yangu ni engineering, lakini pia aina ya mwanamke ambaye namhitaji, cha kwanza awe Mtanzania au Mkenya ni sawa. Lakini pia sifa za mwanamke ambaye anamhitaji basi awe na umri kuanzia miaka 21 hadi 23, ila awe na taaluma ya kitu chochote, awe na ujuzi wa kuzungumza lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Lakini pia mwanamke unahitajika kuwa Mkristo. Kwa hiyo kama una sifa hizo, Mwenyezi Mungu amekubariki, njoo kwa Mish Mapenzi nikupe choice yako. Tukiendelea kusoma watu ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye listi yetu kwa siku ya leo, anasema anaitwa Joseph Chacha, niko Mwanza, kazi yangu ni askari na umri wa miaka 27. Nahitaji mwanamke mwenye umri kuanzia miaka 23 hadi 25. Sifa za mwanamke ndio sehemu muhimu sana ya kusikiliza kwa wewe mwanamke ambaye unahitaji kupata choice yako. Cha kwanza awe mwalimu, kabila lake awe Muhaya. So kama umesikia taarifa hizi, Una rafiki yako ambaye yuko single anahitaji kuwa kwenye mahusiano, basi unaweza kumcheki, au hata wewe mwenyewe naweza nikakupatia basi choice yako. Mtu mwingine ambaye ameingia katika listi ya My Choice kwa siku ya leo anasema, naitwa Nelson Samuel, umri wangu ni miaka 33, ninaishi Singida Manyoni, lakini pia dini yangu ni Mkristo, taaluma yangu ni ualimu. Nahitaji mwanamke awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, elimu yake isizidi kidato cha 4 na asiwe na watoto wala awe mtu ambaye hajawahi kuolewa. Umri wa mwanamke awe kuanzia miaka basi 26 hadi 30. Tunaendelea na listi ambayo wameingia kwenye kipindi cha My Choice kwa siku ya leo. Anasema naitwa Bonivenja kutoka Kenya, nina umri wa miaka 29, nahitaji kupata mwanamke mwenye umri wa miaka 21 hadi 26. Lakini pia mtu mwingine ambaye amepata bahati ya kuingia kwenye kipindi cha My Choice anasema naitwa Elisha Muhamedi, ni mchungaji kutokea Tanga. Nahitaji mwanamke awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe mwanamke mweupe na awe na umri wa miaka 35 hadi 40, kwa maana yeye ana miaka 58. Bado tunaendelea na listi yetu. Mtu mwingine anasema naitwa Shija, niko Geita. Kazi yangu ni mfanyabiashara lakini pia ni mfugaji. Nina umri wa miaka 27. Naomba kuunganishwa na mwanamke mwenye umri kuanzia miaka 21 hadi 25. Lakini pia sifa za mwanamke awe mjuzi katika swala zima basi la mapenzi kitandani. So kama wewe ni mwanamke ambaye unajiamini, uko vizuri katika kitanda, unajua jinsi ya kumiliki mwanaume, uko single, bahati ndio hii hapa. Nichangamkie namba yangu ya WhatsApp niweze kukupa choice yako. Tukiwa tunaendelea na listi yetu, anasema jina langu ni Adam Johni, dini yangu ni Mkristu, lakini pia nina umri wa miaka 27, naishi Dar es Salaam, ni mzaliwa wa Arusha, kazi yangu ni ualimu. Sifa za mwanamke ambaye namuhitaji, cha kwanza awe anampenda Yesu, lakini pia awe na heshima na umri wake basi uwe kuanzia miaka 21 hadi 25. Mtu mwingine anaitwa Teresia Kitomari kutokea Arusha, nina miaka 26, nahitaji kuunganishwa na mwanaume ambaye hana elementi za usharobalo. Mtu wa mwisho ambaye ametufungia listi yetu kwa siku ya leo anasema naitwa Martha Kimu, natafuta mwanaume lakini pia nina umri wa miaka 45, dini yangu ni Mkristu, niko tayari kubadilisha dini kwa mwanaume yeyote ambaye nitampata katika kipindi cha My Choice, lakini umri wake uwe kuanzia miaka 50, lakini pia amepata bahati ya kubarikiwa watoto watatu. Kwa hiyo na hawa ndio walikuwa watu ambao wamepata bahati ya kuingia kwenye listi ya My Choice kwa siku ya leo. Kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia katika channel yetu, umekutana na kipindi cha My Choice. Cha kwanza, hakikisha basi unazingatia hivi vitu ambavyo nakwenda kukutaarifu sasa hivi. Kabla ya kutuma taarifa zako, hakikisha umri wako ni kuanzia miaka 21 na kuendelea. Pia unatakiwa kutuma taarifa ukiweka jina lako, sehemu uliopo, kazi yako ama ajira yako, lakini pia sifa za mtu ambaye unamhitaji, mtu aweje, bila kusahau kuweka picha yako na namba zako za simu. Ila kwa yule ambaye basi umeoa, umeolewa, hatutokuwa radhi kupokea taarifa zako, labda tu uwe labda una vitu vingine ambavyo vinaendelea, labda mwanaume tayari ameshaaga dunia ama mwanamke ameshaaga dunia, hapo tayari tutaweza kukuunganisha basi na choice yako nyingine. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshanitumia taarifa zako, wengine mmetuma taarifa mmejisahau kama mlinitumia taarifa zenu. Cha msingi sasa unachotakiwa kukifanya, kama ulinitumia taarifa haukuweka picha zako, ni muhimu ukaja WhatsApp ukanitumia picha zako. Ila kama tayari umeshatuma taarifa zako, hata wakati muda mrefu umetuma taarifa zako, ni muhimu kuwa mwepesi sana kunitext WhatsApp kuulizia basi vipi mchakato wako wa kuunganishwa na choice yako unaendeleaje. Kwa maana wengine wamepata bahati ya kupata choice zao, lakini wamekuwa hawapatikani WhatsApp mara kwa mara, hawana desturi ya kuulizia vipi kumeendeleaje. Kwa hiyo hiyo nayo ni njia mojawapo ambayo natumia kuwakumbusha watu wa My Choice ili basi kuhakikisha mnapata choice zenu. Angalizo, Kwenye umri na kama pia umeolewa, ni muhimu sana basi ukapita katika kipindi hiki cha My Choice. Lakini kwa wale watu wote ambao tayari mmeshanitumia taarifa zenu, mmeshatuma taarifa zenu, narudia tena, ni muhimu basi kuwa na subira, kuwa wavumilivu. Kama mtu labda umeambiwa subiri ama kuwa na subira, tulia labda muda kadhaa, ni vyema basi ukawa umetulia. Kwa wewe ambaye umepata bahati ya kutuma taarifa zako ila kwa siku ya leo hazijasomwa ama haujapublishiwa taarifa yako yoyote, usijali. Nafasi ipo, siku nyingine zipo, muda upo, na siku ambayo itafata katika kipindi cha My Choice basi utakuwa wa kwanza kuhakikisha basi taarifa zako zinasomwa kwa haraka zaidi. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Niseme weekend njema, bye.